Leo nimejishuhudia vitu vya ajabu jamani. Kwenye hili pagala, kwenye hili limjengo, nimekuta kuna watoto wanaishi maisha magumu ya kusikitisha. Yaani na bado kuna watu wengine wanakimbilia humu, wale ambao hawana makazi. Jamani, watoto wanaishi maisha magumu. Naomba uongozane na mimi mwanzo hadi mwisho, yaani usitoke hapo ulipo. Mimi mwenyewe nimeingia kwenye hili lijumba ninatetemeka, maana tu niliambiwa wako humo humo ndani, pita tu utaona watoto wako humo ndani. Kwa hiyo nilianza kazi ya kutafuta chumba kimoja baada ya kingine, kumetulia kimya kimya kabisa. Jamani, jamani, hey, mimi mwenyewe nilikuwa ninatetemeka, nasema jamani, humu ni hamna majini kweli humu? Lakini kwa vile nina Yesu Kristo, ilibidi tu nianze kuwatafuta hawa watoto chumba kimoja hadi kingine. Ongozana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hapa ndo mazingira yenyewe.
Changamoto inakuwa kwangu mimi kwa sababu hapa ni mjamzito, hatongozwi, lakini hapa hivi wanakuwa wananitongoza na nikiwakataa wanaenda wananisambazia vibaya mtaani kwamba mimi ni mwizi nakuwa nawaibia miswaki yao.
Miswaki, wewe una umri gani mwanangu?
15 miaka.
Miaka 15. Na huyu mwenzako ndo mjamzito. Miaka mingapi?
16.
16.
Ndio.
Baba yuko wapi wa hiyo ujauzito?
Kinondoni.
Anafanya shughuli gani?
Ya kuuza chips.
Amesemaje kuhusu huo ujauzito?
Yeye alisema anasubiri mtoto azaliwe, amwangalie kama ni wa kwake au sio wa kwake.
Yaani anasubiri mtoto azaliwe.
Ndio.
Wakati huo nani anahudumia mimba akiwa anasubiri mtoto azaliwe?
Alisema yeye hatatoa matumizi mpaka mtoto azaliwe ndio atakuwa anatoa.
Atatoa matumizi. Amesema hawezi kutoa matumizi mpaka mtoto azaliwe.
Ndio.
Aise. Na wewe ilikuwaje ukafika hapa?
Hapa hivi nilikuwa kwa mamangu,
Ongeza sauti.
nilikuwa naishi na mamangu, nilikuwa naishi naye yeye na mwanaume mwingine na watoto wake wengine watatu.
Mm. Mm.
Ile mimi hapa aliniachaga tangu nina miaka 2, ndo nilivyofika darasa la 6 na miaka 12 akaniita kwake, nikaenda.
Mm. Mm.
Nilivyoenda akaniambia nakuhamishia huku huku la 7 umalizie huku huku shule.
Mm.
Nilivyohamia yule baba akawa ananichonganisha na mama, akamshawishi aniachishe shule.
Mama yako naye akakuachisha. Pole.
Akaniachisha. Alivyoniachisha changamoto zikawa nyingi. Yule baba akawa ananichonganisha, mama akanitafutia kazi za ndani,
Mama yako akakutafutia kazi za ndani?
ndio pale pale Mwanza. Kazi za ndani mimi nilikuwa bado sijajua vizuri, nilifanya tu siku 4 nikachoka, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani Babangu ndo alinichonganisha mamangu, akanichoma moto
Mama akakuchoma moto wapi?
hapa hivi,
Akakuchoma moto mama yako mzazi aliyekuzaa.
ndio akanichoma moto. Baada ya kunichoma moto, mimi nikaamua pale kuondoka. Nilivyoondoka ndo nikaja kufikia pale kituoni. Kituoni na penyewe wakanirudisha nyumbani.
Kituoni wakakurudisha nyumbani.
Walivyonirudisha nyumbani, wakamwambia mama sio alinichoma moto na kunipiga, lakini walivyoondoka akaniambia nitaki kwake niondoke, ndio maana nikarudi huku.
Pole sana. Hey, na wewe?
Mimi nyumbani kwetu ni Mwanza, Igoma, ila nilitoka nyumbani, wazazi wangu wananipenda bado, ila nilitoka nyumbani kwa sababu nilikuwa natamani niwe na maisha mazuri,
Ulikuwa unatamani uwe na maisha mazuri,
ndio ili kesho nije niwasaidie wazazi wangu.
wazazi wako na maisha mabaya.
Sio mazuri sana kusema mimi nilikuwa nataka kuwa naisha maisha mazuri kabisa, nilikuwa nataka mimi niwasaidie wazazi wangu.
Kwa maisha mazuri umeyapata, umeambulia tu ujauzito mwanangu.
Hapana, ndio.
Lakini nyie bado mabinti wadogo sana wanangu, sawa? Hakuna kitu ambacho kimeharibika. Yaani hapa ndo pa kukaza buti sasa. Mnachotakiwa ni kumwomba Mungu na kutokukata tamaa, sawa?